J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni mwendelezo wa sakata la Yanga Afrika dhidi ya bodi ya ligi TFF na Simba Sports Club. Na chanzo cha habari hii ni Mwanaspoti ambao wanasema kwamba mahakama ya kimataifa ya usuluhishi ya michezo CAS imeanza kufanya mambo yake ikiwasiliana rasmi na wahusika wakuu wa kesi klabu ya Yanga iliyofungua shtaka ikipinga pamoja na mambo mengine kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo ambayo ilipangwa kuchezwa Machi 8, 2025 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Kikanuni, mawasiliano hayo yanamaanisha kuna kesi ya msingi baada ya kuiridhisha CAS, na ndio sababu ya kuwasiliana na watajwa, kwani mara nyingi kesi ikiwa haina mashiko huwasiliana na muhusika pekee kumweleza. CAS imewasiliana rasmi na Shirikisho la Soka Tanzania TFF ikianza kulifanyia kazi shauri lililofunguliwa na Yanga ikipinga maamuzi ya kuahirishwa kwa mchezo wa ligi namba 184 dhidi ya Simba Sports Club. Kwenye barua ambayo Mwanaspoti imejiridhisha ni kwamba CAS imezitaka bodi ya ligi Tanzania TPLB, TFF na Simba kuwasilisha vielelezo vyao juu ya shauri hilo ndani ya siku 10, na habari za uhakika ni kwamba wahusika hao wote wamepokea leo Jumatano, wataanza kufanyia kazi. Yanga inayowakilishwa na jopo la mawakili watano wakiwemo Juma Nasoro, Alex Mgongolwa, Simon Patrick, Kalage Rashid na Respicius Didas inataka kupewa pointi 3 kwenye mchezo huo uliopangwa upigwe Machi 8, 2025, lakini pia inataka kuchukuliwa hatua kwa maafisa wa TFF na bodi ya ligi ambao waliuahirisha mchezo huo. Kabla ya CAS kujiridhisha, mawakili hao wa Yanga walikuwa na wiki mbili ngumu wakitakiwa kuwasilisha nyaraka mbalimbali za mashtaka yao, ambapo baada ya uwasilishaji huo mahakama hiyo imeona mashiko na kuamua kuendelea. Endapo CAS isingejiridhisha kupitia vielelezo vya Yanga, shauri hilo lingeishia mezani, lakini mambo yanaonekana kuwa tofauti na sasa kesi hiyo inasonga mbele zaidi. Hatua hiyo ya CAS kuzipa nafasi TFF na TPLB ambao ni bodi ya ligi na Simba kutuma utetezi huo inakuja baada ya mahakama hiyo ya maamuzi ya juu ya michezo kujiridhisha kwamba malalamiko ya Yanga yana mashiko. Baada ya Simba na TPLB na TFF kuwasilisha vielelezo vyao CAS wakipewa siku 10 za uwasilishaji, ambapo kwanza washtakiwa watapokea nakala ya malalamiko ya Yanga ili wajibu. Na hatua itakayofuata ni CAS kupanga jaji wa kusikiliza shauri hilo, huku pande zote nne zitatakiwa kushirikiana kuchangia gharama za kusikilizwa kwa kesi hiyo ambao ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 60. Hata hivyo, endapo TFF na TPLB na Simba zitagoma kulipa gharama na Yanga kulipa gharama hizo, Mwanaspoti linafahamu kwamba mlalamikaji atatakiwa kubeba mzigo huo. Mkurugenzi wa sheria wa TFF Boniface Wambura amekiri kupokea barua pepe hiyo ya CAS, ambapo haraka wataanza kufanyia kazi. Chanzo cha habari hiyo ni Mwanaspoti, ambapo wao wanatupa update kwamba sakata la Yanga Afrika dhidi ya bodi ya ligi TFF na Simba Sports Club bado halijapotezewa na linaendelea, kesi inaendelea kunguruma. TFF, bodi ya ligi na Simba wamepewa takriban siku 10 kwa ajili ya kuweza kuwasilisha nyaraka zao za vielelezo, jambo liendelee kusonga mbele. Kwa unavyoona yale yote ambayo yametokea wiki iliyopita, kulikuwa na kikao cha wizara, bodi ya ligi, TFF, Simba Sports Club, Yanga Afrika, na bado kesi ikiendelea kuunguruma kule CAS. Unadhani hili swala litaishia wapi? Litamalizwa hapa hapa ndani kwa vikao au unaona litaenda kuamuliwa zaidi kule CAS? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.